Football action, but we still remain in football, and it's all about coaching. And 25 coaches graduated from the CAF coaching course that took place at the Kenya Institute of Special Education. Now, during the closing ceremony, the FKF CEO Barry Otieno emphasized the significance of these coaching courses for the development of football in Kenya.
Ya CAF B imekuwa ni a long journey, miezi 4 tangu tulikuja hapa, imetusaidia sana. Tumelearn a lot, we've learned a lot since we came here. Naweza sema venye tulikuja na sasa hivi venye tunatoka ni makochi tunatoka wamelearn a lot na tunaenda ground na watatufeel watafeel ile knowledge yenye tunaenda kuimpact pale kwa ground kama makochi. Okay, personally naweza sema federation imetusaidia tangu iliingia hii federation ya Nick Mwendwa, imetusaidia sana because tangu iliingia, kama mimi personally ndio nilianza CAF D 2016, nikakuja CAF C 2020, ilikuwa 2019, 2021 na saa hizi nimefanya B. So personally unaona kwa hizi miaka 7 wameweza kucoach macoach wengi sana ukijaribu kuangalia tu Kenya mzima, na ni advantage kwetu because kutoka pale grassroots saa hizi na unaona venye ball ime grow ball ya Kenya, naweza sema kuna mahali tunaenda. Naweza sema federation imefanya job poa sana, na ningewasihi wasichoke, wazidi tu na hiyo kazi, wazidi kutuletea hizi makosi, wazidi kutuletea hii knowledge, na najua itakuwa poa na wataifanya poa because wamefanya kazi poa sana. Hiyo nayo bila kuficha, bila kusema sijui nini, kwa hii miaka 7 in coaching wametusaidia pakubwa sana, na ningeomba waweze kuendelea hivyo kuimpact macoach na more knowledge.
Because imekuwa very important kwa kwetu kwa macoaches, having that ina to help kuimprove na nini ya way ya football ya modern. Kuna so much tumelearn kutoka kwa hii course, na believe tukipeleka huko kwa grassroots ndio tutafanya national team yetu ikuwe a better team, because the more you train the coaches, the more una get better players. So tunashukuru sana federation kwa hii ni kutupatia hizi macourses, imekuwa great impact kwa community na kwa society. So sisi kama macoaches pia ni our own responsibility. Kuna wale community coaches wale hawajapata hii nafasi ya kuweza kutrainiwa. So we go back to our community na pia sisi tuna train watu wale tumetrainiwa kwa community.
Now we move to some county news. And